Leo ukiingia Instagram kuna comments mbalimbali. Kwa mfano comment hii hapa inamwambia Diamond Platnumz maneno yafuatayo. Inasema, Diamond Platnumz umeruka majivu na umekanyaga moto. Na hizo ni baadhi ya comments ambazo zimepatikana baada tu ya kuonekana kwa picha mpya kabisa za aliyekuwa mfanyakazi wa Wasafi anafahamika kwa jina la Aaliyah, ambaye inasemekana kwamba Aaliyah alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz kuanzia mwaka 2019 pale hadi mwaka 2021 pale ambapo Zuchu aliamua kumuiba Diamond Platnumz kutoka mikononi mwa Aaliyah. Inasemekana kwamba Aaliyah alikuwa ni kati ya wanawake ambao wako serious sana katika mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, na kiukweli kuna picha mbalimbali, kuna video mbalimbali za kipindi kile ukimwona Aaliyah mara nyingi sana alikuwa anashinda nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, na mama Dangote inaonekana ni wazi kabisa kwamba alikuwa anampenda sana Aaliyah kwa sababu kuna event mbalimbali ambazo Aaliyah alikuwa anashinda karibu kabisa na mama Dangote na vitu kama hivyo. Lakini pia Aaliyah alikuwa ameshapata sifa kwenye familia ya Diamond Platnumz, alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Esma Platnumz, na kila mmoja alikuwa anatamani sana Aaliyah pamoja na msanii Diamond Platnumz waweze kufunga ndoa. Sasa kwa bahati mbaya sana hili jambo alikudumu sana, yani penzi lao alikudumu baada tu ya Zuchu kuingia katika mahusiano haya, na baadaye Zuchu akamuiba Diamond Platnumz mikononi mwa Aaliyah, na Aaliyah moja kwa moja akaachika na Diamond Platnumz, na hii ikapelekea Aaliyah kuathirika kisaikolojia, na moja kwa moja Aaliyah akaondoka Dar es Salaam na akaelekea Arusha, akakaa sana Arusha zaidi ya mwaka mmoja na nini hivyo. Hiyo yote ni baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz. Hilo jambo lilimuathiri sana Aaliyah na alipata shida sana. Baadaye akaamua kurudi tena Dar es Salaam, na Dar es Salaam amerudi mwaka jana mwezi wa 11 hivi, na ameshaanza kazi hapa Dar es Salaam, lakini hili jambo lilikuwa limemuumiza sana Aaliyah. Sasa jana ilikuwa ni event ya engagement ya Haji Manara na tumeona watu wengi wamehudhuria, lakini pia cha kushangaza zaidi Diamond Platnumz amehudhuria, na hapa tunamuona Aaliyah. Hivyo kwa mara ya kwanza kabisa Diamond na Aaliyah wamekutana kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa jana Diamond Platnumz baada ya muda mrefu sana kutomuona Aaliyah, anamuona Aaliyah namna alivyokuwa mzuri, na watu wengi wanasema jamani, Aaliyah alikuwa hajaonekana muda mrefu sana Instagram na vitu kama hivyo. Sasa kitendo cha watu wengi kumuona Aaliyah siku ya jana na amependeza, hivyo watu wengi wakaanza kujiuliza ilikuwaje Diamond Platnumz amemwacha Aaliyah na moja kwa moja akaenda kwa Zuchu. Hivyo kuna baadhi ya watu wakaanza kuhisi labda pengine Zuchu ametumia ushirikina kumvuta Diamond Platnumz, yani kumwacha Aaliyah na aweze kuwa na yeye. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana aliingia akilini kabisa, kwa sababu Aaliyah ukimtazama kwa makini kabisa utajua ni mwanamke ambaye ana kila aina ya sifa, ni mrembo, ana rangi nzuri, ana kila kitu ambacho kiukweli kabisa mwanamke mzuri inabidi awe nacho. Hivyo watu wengi wanajiuliza ilikuwaje Diamond Platnumz kutoka mikononi mwa Aaliyah na kumsahau kabisa Aaliyah na kwenda mikononi kwa Zuchu, jambo hili limekaaje? Hivyo ndio maana watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz aliruka majivu na moja kwa moja akaenda kukanyaga moto. Sasa majivu ni Aaliyah na moto ni Zuchu. Hilo jambo limekaaje hapo? Kwa sababu watu wengi sana wamedatishwa na kupagawishwa na muonekano huu hapa wa Aaliyah, namna ambavyo wamependeza. Alivaa nguo nyeusi hapa na ina mpasuo mkubwa sana. Amekaa kiromantiki kweli kweli, amependeza, anavutia, na natumaini kabisa baada tu ya ile event jana Diamond Platnumz alipofika nyumbani tu akamtumia message ya Aaliyah kwamba nimekumisi na vitu kama hivyo. Basi hapo chini tukutane na utaweza kuandika comment yako yoyote kuhusiana na hili jambo. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Asante.